Zikachukua mkondo tofauti baada ya wawakilishi wadi kwenye bunge la kaunti wanaoegemea mrengo wa Azimio kuapa kumuunga mkono Gavana Johnson Sakaja, huku wakiapa kupambana na wapinzani wake. Isaac Famba na maelezo zaidi.
Huku joto la kisiasa likizidi kuibuka kila upande katika kaunti ya Nairobi, viongozi wanaoegemea mrengo wa Azimio sasa wameapa kuulinda uongozi wa City Hall. Wakihudhuria hafla ya ukumbusho wa mamake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nyumbani kwao eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, uongozi wa bunge hilo chini ya kiongozi wa wengi Peter Imwatok wameapa kumtetea kikamilifu Sakaja kutokana na tuhuma zozote dhidi yake.
Na vibaraka wote wa UDA wachana na Sakaja. Kwa bunge la Nairobi, sisi tuna clear direction to support one Arthur Johnson Sakaja kwa mula wake ya uongozi.
Wanampiga ni corrupt, ndio wamfungie njia. Mungu wa ajabu ni nani?
Haya.
Sakaja, you will be president of this republic.
Aidha, baadhi ya viongozi wa kaunti ya Nairobi wametaja swala la ukabila kuwa mojawapo ya mambo ambayo yameonekana kuchangia pakubwa masaibu ya gavana huyo, huku akiwasuta viongozi wa chama cha UDA ambao wamewataja kuwa kizingiti kwa Sakaja.
Wale watu ambao wanapiga Sakaja ni watu wa UDA. Ukiangalia hapa sisi ni ODM. Sawa sawa. Kwa hivyo watu wa UDA wapatie Sakaja nafasi afanye kazi Nairobi.
It is indeed very sad that in the 21st century, someone can stand and preach tribalism. We've brought up our children from different regions in the same city because we will have a responsibility to live for them a better Kenya, and that cannot be found if we do not build it on basis of tribalism.
Kwa sasa viongozi hao kutoka mrengo wa Azimio wameapa kupambana na tishio lolote la kumbandua gavana huyo mamlakani.
Na sisi kama vigogo wa Nairobi, Sakaja unajua tangu tuanze tunaelewa vichorochoro za Nairobi. Number one, hakuna impeachment ya one Johnson Arthur Sakaja itakaribia katika bunge letu. Number two, msitubabaishe. Kama ni maandamano, chairman ndio huyu.
Our party leader amepea direction to support Sakaja. So hatuna budi ya kusema leo ati Sakaja lazima awe kabila fulani ndio akuwe governor. Alichaguliwa mchana, aliapishwa mchana na akatangazwa mchana.
Isaac Famba, TV47.